Hii ni taarifa ambayo imewahuzunisha watu wengi, hasa wapenzi wa filamu hapa nchini Tanzania, baada ya taarifa za kifo cha msanii na mwigizaji nguli kabisa hapa nchini Tanzania, mwigizaji wa filamu ambaye pia ameshiriki katika filamu nyingi sana hapa Tanzania zenye ubora na zile ambazo zimeweza kuchukua headline kubwa sana katika macho na masikio ya Watanzania na kimataifa pia kwa ujumla. Hapa namzungumzia mwanadada Tesa ambaye taarifa za kifo chake zimeanza kusambaa mapema asubuhi ya leo Novemba 2, 2024, zikieleza kuwa mwigizaji nguli wa Bongo Movies Grace Mapunda almaarufu Tesa anayeng'ara kwenye tamthilia ya Huba amefariki dunia. Meneja uzalishaji kutoka tamthilia hiyo ya Huba series aitwaye Safi, yeye amethibitisha kutokea kwa msiba huo mzito. Safi amesema Tesa amefariki dunia alfajiri ya leo katika hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam wakati akipatiwa uhamisho wa kwenda hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Katika mahojiano ya hivi karibuni na vyombo vya habari mbalimbali hapa nchini Tanzania, Tesa alieleza namna ambavyo pia alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa kisukari. Grace Mapunda anafahamika sana kwa AKA zake ikiwemo Mama Kawele au Tesa. Alikuwa mwigizaji wa filamu za Tanzania Swahili Hood anayesifika kwa uwezo wake mkubwa wa kuigiza filamu za hisia. Tesa ameitumikia tasnia hiyo ya filamu kwa takriban miaka 20 sasa, akiwakilisha uhusika halisi ambapo amekuwa akionekana kuzipatia mno filamu za aina hiyo. Mwenyekiti wa chama cha waigizaji Tanzania Chiki Mchoma amesema mwigizaji huyo awali aliugua kwa muda mrefu kisha akarudi kwenye hali ya kawaida na kuendelea na majukumu yake kama kawaida. Ndipo juzi alipokimbizwa hospitalini hadi umauti unamkuta. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mwenyekiti huyo, anasema Tesa alikuwa anaumwa, akakimbizwa hospitali ya Mwananyamala na kwa bahati mbaya umauti ukamkuta hapo alikuwa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi. Hata hivyo, kwa upande wake mwigizaji mwenzie Jacob Steven maarufu JB amesema atamkumbuka Grace kwa ucheshi na utendaji kazi wake. Kwa mujibu wa JB, anasema Grace alikuwa kati ya waigizaji wazuri na wakubwa sana nchini, mcheshi, na mara ya mwisho anasema JB alimuona jana hospitali na hakuweza kuzungumza naye chochote kwa sababu alikuwa ICU, yani katika chumba cha wagonjwa mahututi. Mwigizaji mwenzake wa tamthilia ya Huba Rammy Galis maarufu kama Devi, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika mama, alafu akaweka alama ya kopa lililovunjika, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu akusamee na kujalie kile chema mama katika safari yako. Ameendelea kusema, nilipokuona jana ICU niliumia sana na sikuwa na uwezo wa kubadilisha hali niliyokuwa naiona machoni mwangu. Umenilea, umenifundisha na leo umeniacha. Mwisho wa kunukuu maneno ya mwigizaji mwenzake huyo maarufu Devi ambaye walikuwa akiigiza wote katika tamthilia ya Huba. Endelea kukaa karibu na chaneli yako pendwa kabisa ya Dodoma TV ili uweze kufahamu taarifa nyingine nyingi na mwenendo halisi wa msiba huu mzito. Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Amina.